Maji wa Mnyasa Media naungana hapa na mzee wa Yanga ambaye pia ni shabiki wa klabu Young Africans kwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kubwa ni kuhusiana na mechi ya dabi ambayo wengi wanasusia isichezwe. Tuone mzee ana lipi la kuzungumza.
Habari njema kabisa mwandishi, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda? Bwana, nyinyi Yanga mbona hamtaki kucheza dabi? Kulikoni?
Kwa mimi binafsi yangu, dabi napenda ichezwe ise.
Unataka ichezwe?
Vizuri tu kabisa.
Unapingana na wazee wale. Hutaki kabisa kwamba
Yaani mimi nataka dabi ichezwe. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo ndugu mwandishi? Unajua Simba kwa hizi siku ambazo za karibuni Simba hatuwezi. Yaani hata tupangiwe timu, yani maana yake ni tucheze mchana, usiku, jioni. Simba hatuwezi. Sasa mimi nashangaa kuna watu wanasema eti dabi isichezwe, isichezwe. Kwa kipi sasa? Tunaogopa nini? Kipigwe kabisa.
Mechi ipigwe. Kwa hiyo wale wazee waliopiga press pale Jangwani, wewe jana hutaki kabisa kuungana nao yani.
Mimi siwezi nikaungana nao kwa sababu gani? Kwanza kwa maslahi mapana ya mpira wetu wa Tanzania, bora mechi irudiwe. Kwa maslahi mapana nikiangalia.
Mechi irudiwe.
Kwa sababu unajua tunakokwenda huko sio kama watu huko hawatufuatilii, wanatufuatilia na hii mizozo wanaifuatilia kwa undani kabisa. Tutakuja kupata anguko ambalo maana yake hatujui hata wapi tutajifichia. Kwa kifupi, utawala na Yanga na Simba wakae waweke mambo sawa, wapange tarehe. Sisi tunataka kuona mechi inapigwa. Mimi kwanza Simba simhofii kabisa, yaani simhofii kabisa, hata aniamshe asubuhi, mchana, jioni, nampasua mtu.
Simba mofi.
Nimeshampiga mara 4 sasa. Sasa hizi hapa nikimpiga hii mara ya 5, namuogopea nini sasa?
Hamna ya kumwogopa Simba.
Hakuna haja ya kumuogopa kabisa.
We umekuwa mzee wa tofauti sana, tofauti na wale wazee ambao walizungumza, wao wasema mechi hatuchezi, tukashtaki bodi ya ligi, wanasema hivyo wao.
Unaenda kumshtaki mtu kwa kipi sasa? Unaenda kumshtaki kwa kipi? Simba kwani yeye sawa, Simba japokuwa alisema kuwa bwana mimi sitoleta timu, lakini Simba mpaka sasa tayari kashapewa mwamvuli, mamlaka imeahirisha mechi. Sasa kama mamlaka imeahirisha mechi, kwenye mpira huu unaongozwa na nani?
Na TFF bodi ya ligi inasimamia mchezo huo kwa maana ya michezo yote inayochezeshwa kwenye nchi yetu.
Sasa kama hao wamesema mechi hamna, wewe unaenda kumshtaki nani sasa? Unaenda kuishtaki bodi ya ligi, unaenda kuishtaki TFF, unaenda kumshtaki Simba.
Maana yake hakuna
Huo ni uoga. Yaani umesikia?
bwana, umekuwa shabiki wa Yanga tofauti sana na watu wengine.
Huo ni uoga. Mimi siku zote huwa fair play, napenda mpira manake. Yaani napenda mpira. Mimi sipendi mambo ambayo yale ambayo yako na kona. Mimi napenda mpira. Mimi nimeangalia timu yangu na kikosi, naweza kucheza na Simba muda wowote, saa yoyote. Pressure ya nini sasa?
Vipi lile swala la pale magetini makomando walizuia, wanasema ndo chanzo cha yote haya, makomando ya Young Africans waliozuia Simba wasiingie kufanya mazoezi. Hili jambo kwako unalisemeaje?
Kama lilikuwa hivyo, maana siwezi kuthibitisha kwa sababu mimi mwenyewe sijafuatilia hilo kwa nani. Ila kama lilikuwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu kibaya kwa sababu haki ya msingi Simba alikuwa nayo.
Kwa mujibu wa barua ambayo walitoa Simba kwa umma, walisema kwamba mabouncer wa Young Africans ambao inasemekana makomando wa Yanga kwa jina jingine ndio walizuia msafara wa Simba.
Lakini unajua ndugu mwandishi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hili sakato je, hili ni sakata kubwa sana. Hili sakata ukitaka kulichimba kwa undani kabisa, unaona kabisa kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yapo ambayo nje ya panzia sisi hatuwezi kuelewa. Mimi nachokazia kuwa dabi ipigwe.
Dabi ipigwe.
Basi.
Utaki kona kona.
Sitaki kona kona, mimi nataka dabi ipigwe. Anafungwa afungwe. Hivyo tu mambo yaishe. Kama mtu anakuwa bingwa awe bingwa, ila dabi ipigwe. Kwanza mimi nashangaa mpaka leo hii sijui kwa nini mamlaka ambayo yani inachelewa chelewa tu kupanga, ni lakini ipange.
Tarehe itoke yani.
Ipange tarehe, watu wajiandae, kipigwe.
Bwana, kama itapangwa tarehe, viongozi wa Yanga na washauri ni viongozi wako wa Young Africans.
Mimi kwanza viongozi na waheshimu sana. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa ushauri wangu, mimi naomba kabisa ni wapeleke timu.
Wapeleke timu.
Hilo wazo ambalo la kusema kuwa bwana sijui hatupeleki timu, sijui hatuchezi, hakuna dabi nyingine tena, hilo wazo waliondoe. Unajua hapa tunaangalia maslahi ambayo ya mpira wetu wa Tanzania. Mpira wa Tanzania unajua umetoka mbali mpaka hapa tulipo. Ndio ushaona? Sasa ukiwa unaenda kiuniuni hivi, manake tutarudi tena nyuma.
Unajua tena ukishaanguka umeanguka ujue. Kupanda juu tena ni kazi ujue. Kwa sasa hizi hapa tulipofikia hapa inatakiwa hapa sisi tuendelee tena mbele, sio turudi nyuma. Kwa ushauri wangu viongozi wakae chini, walitafakari hili, wahakikishe tu wakubaliane tu kipijwe, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba hana uwezo wa kutufunga.
Anaweza kuifunga Yanga?
Au kabisa hana uwezo.
Ah bwana.
Uliamini hilo mwandishi? Simba hana uwezo wa kutufunga.
Sasa kwa nini baadhi ya mashabiki wa Yanga hawataki kabisa dabi ichezwe?
Upeo umetofautiana.
Upeo wa nini bwana?
Upeo manake wa kufikiri na kuangalia ni jambo yani tumetofautiana. Maana ukaambiwa akili sio nywele. Maana nywele kila mtu anazo. Sio ushaelewa? Upeo tumetofautiana. Ndio maana unakuta manake kuna wengine wanasema bwana dabi ichezwe, kuna wengine wanasema ichezwe. Kama mimi nasema ichezwe dabi, hakuna shida aina yote.
Dabi ipigwe.
Dabi ipigwe. Watu tunataka tuone burudani bwana. Watu tunataka tuone timu zetu wapi zimefikia. Kwa nini yani manake watu wachache tu watuharibie tu mpira wetu, yani manake watu tukose burudani. Unajua ile siku ile mimi nilihuzunika sana. Japo kuwa manake sikupata nafasi ya kukata tiketi kwenda uwanjani, lakini hata kwenye kibanda umiza ningekaa kuiangalia ile dabi, na nilikuwa kabisa ninaamini kabisa hiki leo hii hapa dabi inapigwa. Kama mtu kufa anakufa. Sasa mambo si mbuzi si nini si nini si kafanyaje si kafanyaje, ni vitu vya ovyo bwana. Mpira wetu sasa inatakiwa uendeshwe kisasa bwana.
Mambo ya ovyo.
Ni mambo ya ovyo.
Kwa hiyo dabi ichezwe.
Dabi ichezwe, haina haja. Haina haja maana yake ya kusema sijui dabi isichezwe. Pointi za mezani kwanza zitatusumbua. Yaani Yanga, nataka niwaambie Yanga wajue kabisa pointi za mezani zitatusumbua. Hata tukichukua ubingwa, ubingwa wenyewe kwanza wenyewe mmechukua tu pointi zenyewe za mezani. Kichezwe, tumpasue mtu, tuwe mabingwa kama kawaida. Maana safari hii ubingwa kama kawaida lazima tuchukue tu.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba Young Africans kama watapeleka timu uwanjani lazima Simba afe.
Yaani Yanga akipeleka timu asubuhi tu.
Wengine wanasema sijui Simba walienda kupanga panga mambo yao ili waingie wapashe, ninyi mkisimu mkawazuia. Wala wengine wanasema huyu Yanga walijua tena kufunga goli nyingi, waliamua kuchafua mechi makusudi ili Simba asiingie kufanya mazoezi, Simba wakasirika wapate hasira, mechi hailishwe namna. Maneno yamekuwa mengi sana. Wewe kwako unazungumzaje?
Mwandishi wa Mnyasa TV, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu katika mpira huwa kitu ambacho ninachokiamini ni kuwa na timu nzuri. Kama wachezaji wafuate zile taratibu zote ambazo zinazohusiana na mazoezi na nini na nini, training nini, mchezaji awe fiti. Masuala ya ushirikina kwenye mpira hayana nafasi. Mimi nataka nikwambie kabisa. Kama masuala ya ushirikina angekuwa na nafasi, leo hii hapa tuna mikoa ambayo manake inasifika manake kwa ushirikina, na hata ligi hakuna timu ambayo ya ligi hamna.
We.
Sio ushaelewa? Mpira jipange. Nigeria yule pale yule anasifika duniani manake kwa ushirikina. Kashaleta kikombe cha dunia pale.
Hajaleta.
Sasa kwa nini anashindwa? Tusiwe na mawazo kama hayo. Haya masuala ambayo yana nini haya mengine mimi naitaga kama ushereheshaji tu. Hayana nafasi kwenye mpira. Jipange vizuri kwenye timu yako, utaenda kufanya vizuri uwanjani. Kama hujajipanga vizuri kweli mtu anakubomoa. Kwani wakati ile na kufunga tano ile, si ulikuja kichwa kichwa? Si nikakufunga tano? Simba alikuja kichwa kichwa nikampiga tano. Alikuwa hajajipanga. Raundi iliyofuata akasema hapa nikija tena hapa ovyo ovyo hapa nitakula nyingi. Akapunguza idadi. Raundi iliyofuata akapunguza tena idadi. Ndio mpira jinsi ulivyo. Lakini Usije ukasema eti sijui wanawake sijui waganga sijui nini.
Kuna kulia na kucheka.
Wale pale ni washereheshaji tu babu. Kama wewe mguuni hamna kitu babu, hata ulete waganga ngapi? Nakumbuka, sikumbuki mwaka ulikuwa mwaka gani. Marehemu rais alikuwa wa Kongo kipindiko, sijui inaitwa sijui inaitwaje sijui ya. Twende hivyo hivyo watajua wenyewe, lakini wanaokumbuka. Kombe la dunia lilikuwa linafanyika Ujerumani. Yule rais alibeba ndege nzima waganga tupu, waganga wasiopungua karibia 1000. Kwenda kule mechi yake ya kwanza kala 11, na kila mchezaji kaondoka na goli lake.
Ya kweli hayo bwana.
Sasa sifuatilia historia, fuatilia uambiwe. Sasa kama manake mpira manake ni ushirikina, basi yule waganga wote walioenda nao ina maana wameshindwa kuzizuia goli 11 zisiingie. Wazuie tu basi.
Wito wako sasa kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga?
Wito wangu saizi sisi ni tumeshakuwa timu kubwa. Simba na Yanga ni timu kubwa saizi katika nchi hii hapa, na ndio timu ambazo manake zinajenga taswira nzuri ya nchi. Tuachane na haya mambo ambayo ya kizamani zamani. Mimi naita haya mambo ya kizamani zamani, tuachane. Kama mechi inapangwa, uwe kama hujajipanga vizuri, usitafute kisingizio. Tia mguu, ukifungwa fair play, mambo yanaisha. Lakini sio mara hii leo si mimi naenda kasi, mara hii si mimi sipeleki timu, mara si sichezi. Ni vitu ambavyo vinaua mpira wetu.
Kwa hivyo viongozi wa Yanga wa klabu yako unawashauri nini sasa?
Mimi viongozi naomba manake waachane na hivi vitu.
Wasiende kasi wala nini?
Waachane kabisa. Yaani kama bodi ya ligi imesema kuwa manake inataka labda wakae nao, wakae wamalize, waweke mambo sawa, ipangwe tarehe, kitu kipigwe. Sisi tunataka kuona yani manake kitu kinapigwa. Mashabiki wengi wa mpira ambao wanataka kuona mpira unachezwa, sio maneno maneno mdomoni. Mpira unachezwa pale yani hadharani.